Karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Tabasamu la Mama wa Kambo. Baba aliamua kunipa ukweli wa maisha yangu kwamba hatima yake baada ya kuishi bila kuwa na mama kwa muda mrefu katika familia yetu. Mwanangu, hujaanza leo kuniuliza habari na sababu za kuishi bila uwepo wa mama yako mzazi kwenye familia yetu hii. Tangu ukiwa na miaka 3, ukikorofishwa na watoto wenzio kwa majirani, uliwatishia kwamba utawasema kwa mama yako, kitendo kilichokufanya uzomewe, maana hawakumuona mama ambaye ungeumpelekea mashtaka na kupata msaada. Baba akiendelea kufunika ukweli huo, ukweli uliofichika moyoni mwake, nilijikuta natoa machozi, hali iliyonilazimu baba yangu anishike mkono na kichwa changu nililazimika kukilaza miguuni pake, huku akinifuta machozi kwa mikono yake iliyonilea kwa upendo mpaka sasa nikiwa na miaka 11. Baba aliendelea kuniambia baada ya mwaka mmoja tukiwa tumehamia kwenye nyumba yetu, nyumba ya kisasa na ya kifahari, wakati huo tukitokea kijijini, nyumba tuliyoijenga kutokana na kuuza mazao tuliyolima. Maisha yetu yalitengemaa na kuheshimika sana hapa mjini, huku tukiendelea na ufugaji na kilimo na duka la nguo ambalo hata hivyo alikuchukua muda mrefu nililifunga kwa kukosa usimamizi madhubuti. Mama yako alianza kuwa na marafiki wasioendana na maisha yake. Alitamani maisha ya mitandaoni, uigizaji na tamthilia yakawa maisha yake. Sikuona shaka. Siku moja moja tulikwenda ufukweni kufurahia na kujivinjari maisha. Mama yako alijenga mazoea kuwa desturi yake, hata nisipokwenda naye tabia hiyo iliendelea. Na tabia ilipokolea akasahau kama ana mume na mtoto. Siku nyingine alirudi amelewa. Aliletwa na kundi la wanaume waliodai wamemnusuru katika mikono ya watu wabaya. Alimiliki simu ambayo hakutaka hata niishike, na sikufahamu inamsaidia nini. Mara nyingi alikuacha kwa majirani, na mara nyingi pia nilikukuta umelala usingizi chini pembezoni mwa mlango wa kuingilia nyumbani. Giza lilikuwa limeingia na mbu wamekushambulia nje ulipokuwa umelala karibu na mlango. Nilibadili wafanyakazi kwa ajili yako ili nipate msaada zaidi, lakini ikashindikana kabisa. Kila mmoja alifanyiwa visa, na mbaya zaidi mmojawapo aliunguzwa kwa kushikishwa jiko lenye moto. Mama yako hakika alikosa ubinadamu, maana alifanya hivi kwa kosa lilofanya binti la kuunguza mboga. Kibaya zaidi ya hayo yote ni kwamba siku moja nikiwa safarini usiku naelekea kuingia, nilipokea taarifa mbaya kutoka kwa majirani kwamba alikupeleka kwa majirani akidai amepigiwa simu ya dharura. Waligoma kukupokea. Badala yake alikuacha na watoto asiowafahamu. Asiowafahamu ni akina nani ama wanaishi wapi. Watoto hao walikuacha na kwenda zao, huku wingu na upepo mkali ulioambatana na radi na mvua kubwa vikionyesha dalili ya kuanza. Hakika usingefikwa na madhira mwanangu. Nisingesafiri. Mvua kubwa yenye upepo mkali, tena iliyoambatana na mawe ya wastani, tena ilikuwa mvua ya muda mrefu, ilikunyeshea nje hadi kukatika. Mama yako aliyekuzaa alipofika alifikiri kuwa utakuwa umepoteza maisha. Akatoroka usiku ule ule, maana asingeeleza lolote kwa watu jinsi alivyowakinai kwa matendo yake mabaya. Muda si mwingi siri ilifichuka. Walianza kusema kuwa mama yako ameingia na kutoka, lakini wewe upo nje na umepoteza maisha. Hali iliyowafanya majirani wapige simu, simu iliyonifanya nionekane mwenda wazimu, maana niliangua kilio kama cha mtoto mdogo. Baada ya kufika na kukimbiza hospitali, madaktari walidai hujafa, bali umepoteza fahamu kutokana na baridi kali la mvua ya mawe. Baba akiendelea kusimulia hayo, macho yake yalikuwa mekundu akiwa na hasira. Siku hii niliona ya kipekee, maana hajawahi kunipa siri nzito kama hii Katika maisha yangu na umri huu nilio nao mdogo. Baba yangu alionekana kuumizwa sana na mama yangu mzazi, huku akiapa kutorudiana na mama yangu mzazi, mama ambaye nilizidi kumchukia japo miaka imepita. Nikiwa nimefikwa na madhira hayo, nilichokifikiri ndicho alichofikiri baba yangu pia. Sikuamini kama furaha na malezi mazuri yangetoka kwa mama wa kambo. Niliamini mama wa kambo ni mtesaji. Baba yangu alikwenda mbali zaidi na kusema mama wa kambo huwaunguza na pasi watoto, mama wa kambo huwatesa na kuwanyima chakula watoto. Tena alielezea mambo mengi mno. Nilizungumza huku nikitokwa na machozi. Nikagundua kuwa baba anasubiri kauli yangu ili achukue maamuzi. Baba, mlete mama mwingine atakayekufuria na kunipikia. Tazama, hata ufanye kazi zako vizuri, hupati pesa, unabaki tu nyumbani kuniangalia, kunitunza mwanao. Mimi ninasoma shule ya bweni, lakini ninaporudi kwa likizo naumia sana kwa ajili yako baba. Baada ya muhula wa masomo kuisha na likizo kuanza, nilirudi nyumbani na kukuta mwanamke aliyetambulishwa na baba yangu kuwa ni mama yangu na ndiye atakayenilea. Mama huyu nilimkumbatia, naye alinikumbatia na kufurahi sana. Aliachilia tabasamu, alifurahi na akanikumbatia tena, akanibusu, akanibeba. Mama huyu aliahidi atanilea kwa upendo. Akilini niendelea kubeba dhana ya kwamba, akilini mwangu niendelea kuweka dhana ya kwamba mama wa kambo si wazuri. Mara nyingi huwatesa watoto kwa vipigo na kuwanyima chakula. Baada ya miaka 6 kupita, familia yetu ni baba, mama na watoto wawili. Yaani mtoto wa pili amezaliwa katika familia yetu, ambaye nilitokea kumpenda ndiye mdogo wangu. Kile nilichoaminishwa kuwa mama wa kambo ni wabaya kimekuwa kinyume kabisa. Mama huyu ni mpole, anampenda baba yangu, lakini hapendi kuona ninaumizwa na jambo. Je, unataka kufahamu nini kiliendelea katika simulizi hii ya Tabasamu la Mama wa Kambo? Basi ungana nami sehemu ya pili ya simulizi hii. Jina langu naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 8584 59 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au kwa upande wa Facebook Peter Marlesa, kwa upande wa Instagram Peter_Marlesa na kwa upande wa YouTube Mwanamteule. Tukutane katika sehemu ya pili. Asante na kwaheri.